Ya, sijui kama angesema tu kitu kidogo kwa niaba ya waathirika.
Kwa niaba ya waathiriwa.
Okay. Kwa majina naitwa Jacinta Nyango. Mimi ni mama Kennedy Onyango. Kennedy Onyango alikuwa na miaka 12. Mimi ama sisi tunataka justice, tafadhali Mr. President. Tunataka justice. Nataka kuona serikali aliyeua mtoto wangu. Angalau nitamsamehe. Naomba serikali uko na mkono. Ingekuwa ni mtoto wangu ameandika kitu mbaya kukuhusu, ungesaa mchukua na angesaa tia sheria. Lakini ni yeye aliuawa na mimi ni mtu wa chini na sina cha kufanya, niko tu na siku ya kumkumbuka kama leo. Tafadhali leo tuache na amani, tukumbuke watoto wetu. Lakini ndiye yenye nataka justice. Nataka kuona huyo mtu. Hata sitasema afungwe afanywe nini, lakini nataka kumuona. Tafadhali.
Thank you.
Leo tafadhali usitupee tear gas ile tulikula last year. Tafadhali. Hii age yetu sio ya kukimbia na kurukaruka kwa barabara. Hapa sijakuja kuruka na sijakuja, niko na uchungu. Tafadhali. Hiyo ndio ombi langu.
Thank you. Anybody else?
Erickson's mother. Her son was killed outside Parliament.
Oh. Huyu ni ile alikuwa pale.
Mama Erickson.
Mama Erickson.
Kwa majina naitwa Caroline Mutisia, Mama Erickson, kijana mwenye aliuliwa nje ya Parliament. Kwa leo hii mimi nilikuwa nataka kuambia government, we just want justice from the government. Above all, accountability. So my son was killed today outside Parliament. I came to honor my son. So nataka kuambia government leo, last time walitukataza, leo nataka tuende tuweke maua pamoja na viongozi wetu wa hii nini. Asanteni.
Mama Ibrahim, mtoto wake pia aliuliwa nje ya Parliament 2024.
Kwa majina naitwa Edith Wanjiku Kamau, mtoto wangu anaitwa Ibrahim Kamau Wanjiku, 19 years old, aliuliwa hapo nje ya Parliament. Kitu mimi ningeomba tu serikali, polisi wote wenye waliua watoto, polisi wauaji, mimi ningeomba wachukuliwe hatua, ndio next time wasiendelee kuua, sababu since 2024 mpaka leo tuko 2026, kila maandamano wanaua. Sisi tunaomba tu justice, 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 hiyo tu.
Thank you.
Mama Kelvin, mtoto wake pia alipigwa na polisi akauawa.
Mimi ni Mama Kevin Odhiambo, jina yangu naitwa Phoebe Akumu. Mi naomba tu serikali awache tu leo tuende tuweke flower na mshumaa Parliament pale mtoto wangu aliuliwa. Mtoto wangu alikuwa bado anasoma, alikuwa na 16 years, lakini sasa hii ako na 18. Sasa naomba tu serikali awache niende nisimame hapo nimweke kitu, hata pale amelala atakumbuka. Hiyo tu ndio naomba.
Mama Njeru.
Mama Rex pia.
Mama Njeru, tutamaliza na Mama Rex. Mama Njeru mtoto wake pia aliuliwa.
Mimi naitwa Mama Njeru. Mtoto wangu aliuliwa Parliament. Huyo mtoto wangu alikuwa first born wangu. Sikuwa na tegemeo ingine yote. Alikuwa kazi mahali, alikuwa anisaidia. Tunaomba serikali justice wafanye kazi yake. Juu sasa sisi hatuna kitu tunaweza tegemea kwa dunia, tunategemea mtu mtoto. Hata tupaguze machozi, hata tufanye nini? Tunafanya justice, tunataka justice kwa serikali. Asante.
Mama Chege mtoto wake alipotea 25th June 2024 na mpaka leo forcefully disappeared na bado hajui mtoto wake yuko wapi.
Kwa majina naitwa Mary Getitia, mamake Dennis Chege. Since 2024 June, mtoto wangu sijawahi mpata mpaka wa leo. Nauliza hao wenye watoto wao wako missing wako wapi? Sababu sijamuona since then, since from hiyo wakati mpaka now. Now it's 2 years down the line. Nani anaweza vaa hiyo kiatu yenye ndani yangu? Mwenye amevaa hiyo kiatu ndiye anajua ile uchungu yenye anapitia. Since 2024 up to now.
Pole, na tutamalizia na Mama Rex. As you know, Rex has taken the face of this movement. Na huyu ndio Mama Rex, so we'll also hear from her, alafu tuanze.
Kwa majina naitwa Julian Munyao, mamake Rex Kanyike Masai. Yangu ni kusema the killer cops, kama message yangu venye nasema.
Compensation cannot replace accountability. Arrest the killer cops. That's the message to the government. Asanteni.
Thank you. Bernard, no. Bonnie? Bonnie?
Then we proceed.
And then we move.
Hello, we are here today to remember.